Inakuwaje wafuatiliaji wa hii channel ya Jifunze Mix kutoka kwa Producer Daizo? Naomba nikufundishe namna nzuri ya kumix backing vocals zikasound vizuri zikawa na ujazo mkubwa kabisa. Okay? Mimi za kwangu zinasikika hivi, hazina plug hata moja, sijaweka hata plug moja, zina sound namna hii.
Wewe ni nuru yangu, tena wewe msaada wangu.
Okay, hiyo sound ukisikiliza hivi utaona kabisa haiwezi kukuvutia, lakini japokuwa kuna zingine zipo left, zingine right, lakini zinakuwa kama vile hazina uhusiano, kama vile yani haziko kwenye msimamo mzuri. Kwa hiyo tunafundishana namna ukiwa na vocal ambazo zina sound kama hizi unafanyaje sasa kuziweka katika level moja nzuri. Kitu cha kwanza nitakuja kuingia hapa, nitatafuta kitu kimoja ambacho kinaitwa stereo imager. Plug ambayo inapatikana kwenye Cubase Pro. Hata wanaotumia Cubase namba 5 na wao wanayo kabisa hii hapa, kitu ambacho kinaitwa Stereo Enhancer.
Maana wewe ni nuru
Kwa hiyo hapa ndio itanifanya mimi vocal zangu ziwe na uhusiano kabisa.
yangu, tena wewe msaada wangu. Maana wewe ni nuru yangu, tena wewe kimbilio langu. Maana wewe ni nuru
Okay, before kabla sijaweka hii hapa plug, vocal yangu ilikuwa ina sound hivi.
yangu, tena wewe
Baada ya kuweka plug hapa, vocal zangu zika sound hivi.
msaada wangu. Maana wewe ni nuru yangu, tena
Kabla sijaweka plug zilikuwa zina sound hivi.
wewe kimbilio langu.
Nilipoweka plug zikawa hivi.
Maana wewe
Okay, ukisikiza vizuri utaona kabisa kwamba zimejaa, zimekuja kila sehemu, yani zina ujazo. Nini ambacho kitafuatia kuweka hapa? Nitakuja kuweka plug moja ambayo inaitwa, nitaweka compressor kuzicompress vocal zangu. Nitatumia compressor ambayo iko tofauti kidogo.
Ni nuru yangu, tena wewe
Nitakuja kuweka preset ya smooth alafu na compress.
msaada wangu. Maana wewe ni nuru yangu, tena wewe kimbilio langu.
Okay, baada ya kuwa nimeweka hivyo, kitu kingine ambacho nakuja kukiweka hapa, nitakuja maeneo haya hapa, nitakuja kuna kafaili kameandikwa Dada Life, nitachukua plug, kuna hii hapa. Hii hapa inazipa nguvu vocal zako kama hazina nguvu.
Maana wewe ni nuru yangu, tena wewe msaada wangu. Maana wewe ni nuru yangu.
Okay, baada ya kuwa nimeweka hiyo, nitakuja kuangalia plug nyingine tena hapa ambayo itakamilisha mzunguko wetu wa zoezi letu. Ni plug ambayo inapatikana kwenye Cubase Pro, inaitwa Stereo Delay. Nitaweka 1:16 na hapa nitaweka 1:16, bila kusahau kuweka kiwango cha 10.0. Nitaweka 10.0 au 0.5 hivyo. Au unaweza kuchukua preset ambazo wameweka wao huku.
Tena wewe
Okay, mimi hapa nitachukua 1:16 na hapa 1:16. Katika feedback hapa kawaida iwe ya 50.0% na hapa iwe 50.0%. Kama unatengeneza backing kwenye mix hapa tutaweka 10.0 kama jinsi ambavyo ilivyo hapa.
Kimbilio langu, maana wewe.
Okay, nitakuja katika faili langu ambalo limeandikwa Dad Life, nitachukua kitu hiki hapa ambacho kinimie mzunguko sasa.
Tena wewe, maana wewe ni nuru yangu, na wewe msaada wangu, maana wewe ni nuru yangu, tena wewe kimbilio langu. Maana wewe ni nuru.
Okay, tunakuja kuichachua vocal, tunaiamsha kutoka katika usingizi. Kuna kitu ambacho kinaitwa fresh air. Tunakuja kuweka kitu ambacho kinaitwa fresh air hiki hapa. Mimi na kidabo, yani nakishika na kiwekea chini.
Msaada wangu, maana wewe ni nuru yangu, maana wewe ni nuru yangu, tena wewe msaada wangu, maana wewe ni nuru yangu, tena wewe kimbilio langu, maana wewe ni nuru yangu.
Okay, nita create effects channel kwa ajili ya kuweka reverb hii hapa ambayo inapatikana kwenye Cubase.
Msaada wangu, maana wewe
Okay. Okay, nita create tena na nitakuja kuchukua plug moja ambayo inapatikana kwenye file la Oz. Nitachukua hii hapa,
ni nuru yangu,
nitaiweka hivyo, sitaichokonoa popote pale, alafu nitaingia huku kuja kuiseti huku.